Ameeleza hayo wakati akifungua bonanza la kuchangia damu kwa hiari lililoandaliwa na baraza hilo kwa kukidhi mahitaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuondosha tatizo la upungufu wa damu katika mwezi huo.
Inatokana na kwamba kipindi hiki si aghalabu kuwa na wachangiaji, lakini sambamba na hilo ni wakati ambao hujitokeza ajali nyingi za barabarani na nyinginezo za kuungua moto, hasa kwa watoto wadogo. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa, tukumbuke kwamba hakuna mbadala wa damu isipokuwa ni damu yenyewe, wala hakuna kiwanda kinachotengeneza damu isipokuwa damu itolewe na binadamu mwenyewe.
Meneja uhusiano wa Benki ya Damu Bakari Hamadi Magarawa amesema uamuzi wa chombo hicho kujitolea kuchangia damu kwa hiari kimeongeza ari na hamasa kwa watu wengine kushiriki katika zoezi hilo.
Kwa lengo la kuweza kuweka akiba kwa lengo la matumizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, na huwa tunapata shida sana ya damu kipindi hicho, kwa sababu watu wengi au asilimia kubwa wamo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa 4 mpaka leo Unguja na Pemba tumeshakusanya chupa 1400. Malengo yetu ni chupa 1750, na naamini kwa spidi tunayokwenda nayo tutavuka malengo.
Mwakilishi wa viti maalum ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwantatu Mbaraka Hamisi, na baadhi ya wananchi baada ya kuchangia damu wamesema iwapo jamii ya Wazanzibari itakuwa na mwamko wa kujitolea katika uchangiaji wa damu kwa hiari itasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha huduma za afya.
Kwa kuliona hili ni jambo ni muhimu sana, lakini pili niwashahidishe wananchi wenzangu ili tushiriki katika upimaji wa damu, kwa sababu kwanza ni jambo ambalo linakusaidia we mwenyewe kujua afya yako iko vipi, lakini la pili pia linasaidia ile unapochangia ile damu, pia inawasaidia wagonjwa wengine ambao wamepungukiwa na damu.
Jumla ya chupa 142 zimekusanywa katika bonanza hilo. Nikiripoti ni Asha Haji wa.